Not doing very well. Iko statement iliwachiliwa huko Lamu na viongozi wengine huko Lamu, na hiyo kitu, hiyo statement hiyo aliweka kuhusu Wakikuyu, hiyo ni ukabila ya hali ya juu, na hiyo uja baada ya statement kunakuwa na mauaji, na ningeuliza mpaka international court ijue wale watu wanakuwaga na incitement ya kufanya kuwe na vita na mauaji, sio mwingine mwenye kurelease hiyo statement na ile walikuwa naye. Hawa ndio wenye mambo ya incitement. Katiba yetu ni very clear. You can stay anywhere, you can be elected anywhere. Hiyo primitive ya watu kufikiria hatuna katiba, hatuna sheria nchi hii, it is out of place in this country. Na hayo mambo alitaja na ile mambo anazungumza, hata hawa hakuna mtu amekataza hao kwenda Central, kwenda Nairobi, kwenda Nyanza, hakuna mtu amekatazwa. And also they are working everywhere in the government. Hakuna mtu amekatazwa kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo mambo ya chuki Kenyans haitatupeleka mzuri. Hiyo ni primitive na tunarudi nyuma mbali sana. You see, when you are working also with all other tribes, you get many things different. Every tribe has its own gift. Na yote ni ya kujenga nchi yetu, taifa la Kenya. Lakini mimi nashangaa baada ya hiyo statement yote, cohesion, kamati ya cohesion mpaka ya bunge, isipokuwa bunge we cannot rely with them so much, lakini kuna cohesion ambayo inadili na mambo kama hiyo ya bunge. Kuna kamati ile ingine ya cohesion pia ya institution ya serikali inahitaji kuwa imechukua hatua ama imekuja kwa media kutuambia the way forward and the way they are doing. Utoke hapo uende kwa CID. There's a criminal. It's a criminal offense. Na kama ni criminal offense, what are they doing? Yaani tutawachilia nchi tu iende ikiwa kwa shida, tukiongeza shida juu ya shida juu ya nini mpaka ianze kuwa na mauaji. I think that's not the direction. And I think the president needs to know. Yeye, he is in charge of this country. I'm not saying this because of anything else. I'm saying aliapa kwa katiba na kutunza katiba na mali yetu na life. The president need to stand tusikie akizungumza mambo ya Lamu. Na mimi nauliza president, usichanganye haya mambo. You leave all these other things, stand as a president of Kenya. Usiingie kugawanya watu hata wewe na kuzungumza mambo tofauti. Stand. Hata ukitukano, hata ukiwa threat, hata ukiwa nini, die as a president, die like a soldier. Because right now you are the president. And that's why I'm doing even my statement nikitoa nasema you must be respected. Matusi hapana. Lakini kuwa challenged. Don't be worried of that. If Jesus was challenged and crucified, now when he was there, what did he say? Wasamehe hawa hawajui wanachofanya. Even you, forgive other people what they are saying about you or what they are doing. You concentrate with the country ile umewekwa mkononi yako na Mungu. That seat you are given as a president. Don't try uteleze kidogo uanze kuangalia mambo ya ukabila, mambo ya nini. Let other people do, lakini wewe stand as a president. Simama uendeshe nchi hii ukijua si lazima upendwe na watu yote. Hata Yesu wanafunzi 12 peke yao, 12, kulikuwa na wasaliti ndani, kulikuwa na wale walikata masikio watu. But.
All those things had reason to make Jesus stand. Na alipoenda hata kwa msalaba, alienda kwa msalaba na wezi, na kuna wale waliweza kutubu na kusema tusamehe ukifika kwa baba yako. Na Yesu akasema nikifika kwa baba tutakuwa na wewe. Yule mwingine alimtusi Yesu akisema kama wewe ni mwana wa Mungu si ujiokoe. I'm giving you this thing because in the Bible. Naye alisema namna gani Yesu? Wasamehee hawa, hata wale wanayenisulubisha, wasamehee hawa, sababu hajui ile wanafanya. If you are not going to agree to be guided by the book of God, tutaingia shida nyingi sana. Tutakuwa na kifua na ukabila itazidi zaidi, na itatuletea shida mingi sana. You are the president. You are given kura. Kila pahali ulipata kura. Take responsibility ya kutunza ile mambo isikuje ikatuangukie. Hii nchi tukienda namna hiyo itaendelea ikichanganywa na kisiasa na itatuingiza pahali mbaya sana. We cannot agree people to be slaughtered like a goat. What we saw before. Watu kukatwa kama mbuzi, kuchinjwa. Watu kichwa ya ngozi kutolewa yote na kisu yote na wekwa chini. It happened. Are we not ready? Are we not ready to save this country? And that's why I'm urging the president. Hata ukitusiwa huko ufanye, don't agree to come down to those issues. Wewe kuwa juu, kuwa pasia juu ya watu yote na kabila zote. All these things iko chini yako. Wazuri, wabaya, wezi, nini, they are under you. So don't agree kukuja chini kuanza kujibuana mambo ndogo ndogo hapa. Be focused on one way that you are the president and you got this seat. And anybody knows the constitution, what says? It is you who is there. Neither you do good, neither you mess, neither you are challenged, you are there. I urge you, hii mambo ya Lamu, please, hakuna hata siasa ingine ya shida kama hiyo kwa wewe kupimisha hizo vita. It is a curse to the country. Kwa sababu I know hiyo watu wanafanyaga namna hiyo, within 2 weeks or 1 month inaanza mauaji huko. Na hii mauaji wanasema, hata wanasema ati Wakikuyu. It is a bad statement, Your Excellency. It's a bad statement. Cohesion ya bunge iko wapi? Cohesion ya ministry iko wapi? Kuna moto itaweza anza the way the country is, na kupima itatushinda. And don't come down. Be where you are because you are the president. Lakini hii mambo ya kuanza kutaja mambo ya ukabila, kutaja Wakikuyu, hata wengine walichinjwa kichwa huko the other time when you were there, ilikuwa ni Mkisii. Wakisii all other tribes, lakini jina kutamka Wakikuyu ndio tamu zaidi. Kwa Kisii they were slaughtered, alichinjwa kichwa na akatoa ngozi yote ya kichwa, na alikuwa ni Mkisii. Other tribes have been killed there, na ilikuwa imetulia mzuri, sasa tena imeanza. Mimi ningeuliza hata CID wako wapi? That's a very bad statement. Very bad statement. And you need to do something. Cohesion, bunge. Nobody has come out to condemn. Na kama ingekuwa ni watu wengine wangekuwa wamekimbia sana. Ungekuwa CID usiku, magari nini, kushika watu, kufanya nini. Why can't we be equal, all of us? Mtu akifanya vibaya, amefanya vibaya. Kuna sheria, kuna koti, kuna mambo ile ingine. Kenyans, tuache mambo Ambaye ni ya kuharibu nchi. This country is for all of us. And we can fit in this country, all of us, but they cannot sit one person. And there is enough for all of us, but there's not enough for a single person. Mi ningeomba Kenya tutulize, na ningeomba pia president, usiwe na hasira ya watu kuongea. Hapo ndio nchi imefika. Neither you like it or don't like it, sisi wote, that's where the country is. Everybody is being challenged. You usiwache ndoto yako na maoni yako, ng'eng'ana naye tu. If you kurudi nyuma kujibuana na watu na mambo gani, then you come down. Tighten the ministries to do what they are supposed to do. The cohesion. Kenyans, tupendane, tukae pamoja, tufanye kazi. I'm not saying that just because of Lamu, but I'm saying that because we are so selfish, all of us. Mtu anajifikiria kuliko wale wengine, watu wanajifikiria kuliko wale wengine, eh? Watu ni matusi. And I always say you can challenge the president, but abusive language ya kumtusi direct, na hiyo mimi nakuwa nakataa, mimi ni mzee. No, you cannot do that. Lakini kuchallenge issues, kuchallenge serikali, kuchallenge president, kuchallenge Ngunjiri, kuchallenge the other one, si yote ni kuchallenge na inapita na nchi inaendelea. Ninaomba president, don't mislead na watu kutoka nje. I want to remind you, you are the president, you are given that seat as a president. Ukianza kujibuana na watu huko chini na mambo mengine ambaye haina faida, itafanya ukuwe na tension, itafanya ukose kuwa kufocus kupanga serikali yako. Anything what happened between you and Gachagua, that is past. Hata siku ya Kenyatta ilikuwa namna hiyo, siku ya Moi ilikuwa namna hiyo, siku ya Kibaki ilikuwa namna hiyo, siku ya Uhuru ilikuwa namna hiyo. Eh? Nao yako naye imekuja, imekuwa namna hiyo. But the country will still continue. The country will still be there. Should we kill people or jail people or abduct people because of those issues? In fact, when you give people freedom of saying what they want, watasema, watachoka na mambo itakwisha. Lakini when you continue kujibuana, I'm trying to tell you both sides, haitatusaidia. Nchi hii ina need ya hii, ina haja ya hii, ina haja ya hii, ina haja ya hii. And you said this is the time now. I agree, if it's the time now, you continue with what you said you are going to do. Wachana mambo mengi. And I want to repeat again, hii mambo ya Lamu, don't see Lamu, they're a big problem. Just as I said, hii mambo ya Gachagua, usione Gachagua, usione milima, sasa imeenea chuki kila pahali. Where I think unaanza kuona afadhali ungewachwa na shida moja ya Gachagua mking'ang'ana, lakini is trickle down, isiende chini vile sasa imeanza kwenda chini. It is not fair at all. Wacha watu wakutane, wacha watu wazungumze, watazungumza.